Unajua kwenye kulinganishwa, watu ambao wanakulinganisha ndio wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kusema. Lakini wewe ambaye unalinganishwa sidhani kama unakuwa katika nafasi kubwa ya kusema. Yeah. Kwa kama wanaona nafanya vizuri basi ni kitu cha kumshukuru Mungu tu. Zaidi ya hapo siwezi kusema kitu kingine. Steve ni mtu anapenda vituko bwana. Yeah. Anapenda ni unajua he is a comedian. Kwa hiyo anapenda vituko, lakini he is a very good friend of me. Tutegemee series inaitwa Single Mothers. Katika kila wanawake 10 ambao nakutana nao, wanawake wenye watoto, watu watano, wanawake watano mpaka sita wanalea watoto peke yao. Kwa hiyo hili nisukuma kufanya series inaitwa Single Mothers ambayo itakuja hivi karibuni. Ndio kitu ambacho mkitarajie. Tumeshafanya season 1, tulifanya almost 20 episodes na tunataka tukianza kurusha tuwe na si chini ya 52 episodes. Hata tukikosa 52 at least 40 40 something. Kwa tunakwenda kufanya season 2 katikati ya mwezi huu unaokuja. Alafu tukishamaliza tutatangaza wapi tutairusha. Kwa hiyo bado tuko kwenye production Single Mothers. Lakini kabla ya hapo tulifanya Kiu ya Kisasi na tunamshukuru Mungu iliruka kwenye TV nyingi tu. Tulirusha Azam 2, tukarusha TBC pamoja na Vodacom, tukarusha Dira TV, tukarusha kwenye vingamuzi, kwenye online hizi zote MPTV pamoja na Swahili, na tunaweza pia kurusha katika nchi jirani, bado tuko katika mazungumzo, hawajafika bei ambayo tunaitarajia. Kwa hiyo tumefanya series ya kwanza Kiu ya Kisasi, na sasa tuko karibuni tutaachia series yetu ya pili inaitwa Single Mothers. Lakini kwenye movie pia tumefanya movie nyingine inaitwa Patapotea. Alafu tuna movie nyingine ambayo hatukuirelease kwa muda kidogo inaitwa Chale Mvuvi. Hizi ndio vitu ambavyo tutegemea kutoka Jerusalem Films. Dunia nzima series zinafanya vizuri sana. Ingawa movies zipo, lakini unajua series ni techniques. Sisi ni wafanya biashara. Series inakuacha mahali ambapo utataka kuangalia tena. Kwa series inakupa mlango mrefu wa kuuza na kuuza na kuuza tena. Lakini movie once ukishaiuza mara moja umeshaiuza. Lakini kama series yangu itakuwa nzuri, nitaikatakata vizuri, episodes zitakuwa nzuri, naweza kuuza hata episode 100 kuzidi kumweka mtu kwenye TV. Kwa hiyo series ina wigo wa kutoa pesa nyingi zaidi kuliko film. Na sisi mbali ya kuwa watayarishaji ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kitu ambacho tutaona kitatupa hela nyingi zaidi tutakifanya hiyo. Mi I do believe kwamba kazi yoyote ile ukifanya kwa moyo na nguvu na kama una kipaji na wito itakulipa, hata kuuza mkaa, hata pipi. Tumeshuhudia watu ana genge tu, lakini anaweza kusomesha watoto na akajenga nyumba. Itategemea ile kazi unaipa nguvu vipi na unaipa uzito vipi. Mi movie kwangu ndio kazi yangu ya kwanza na 20 years nafanya movie tu. Chochote unachoniona ambacho nacho ni movie. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo anaona. Siwezi kumsemea WASTARA aliyosema. Ni Single Mothers, ni series. Tulifanya utafiti tukaona kwamba katika kila wanawake 10 tunaokutana nao wenye watoto, zaidi ya wanawake watano mara nyingine wanalea watoto peke yao. Na hili ni tatizo sana. Na katika uchunguzi wangu nilibahatika kuingia katika group la WhatsApp la Single Mothers Club. Ni wanawake watupu karibu 100. Nikapata majaribu yao wanayopata, changamoto zao wanazozipata. Nikatafuta waandishi karibu watatu, wakakaa chini tukaandika mswada wa Single Mothers. Tukapiga hesabu tutakuwa na season 5 kwenye Single Mothers. Na sasa hivi tumemaliza season ya kwanza ambapo tuna 20 episodes, lakini hatuwezi kuzirusha 20 episodes, ni chache sana. Kwa hiyo tutaingia tena kambini mwezi wa 11 huu katikati, tutafanya season ya pili, then tutatangaza wapi tutarusha baada ya kumaliza kushoot. Nilikuwa na director Single Mtambalike, nikamwambia kiu yangu ni kuona wasanii ambao wanaweza kuigiza. Yani sisi tunavutiwa nao. Sio kwamba ndio the best, wanaweza kuwa best kwetu sisi na kwa mwingine wakawa sio best. Kwa hiyo kuna wasanii ambao sisi siku nyingi tunasema huyu anajua kuigiza sana. Tukaangalia na kama story itamfit. Kwa sababu kwenye season 1 tumeonyesha namna gani hawa wanawake wameingia kwenye single mothers. Kwa hiyo walikuwa na family zao. Kwenye season 1 jinsi ambavyo hizo breakup zilikuwepo. Alafu season 2 na kuendelea ni jinsi ambavyo wanalea hawa watoto. Kwa hiyo katika wasanii ambao tuliwachukua, tulipiga kura sisi wenyewe Jerusalem, tukaangalia kila mtu msanii ambaye anamvutia wa kike, tukapata Mariam Ismail, tukampata Tea, tukampata Bistar. Aha, alafu tukasema lazima tupate waigizaji ambao hawafahamiki lakini wana uwezo. Tukaenda Bagamoyo, tukapata wawili, kuna Mwalimu Beatrice na mwalimu mwingine.
Alafu tukampata na yule mzee kama ulimuona alicheza kwenye Siri ya Mtungi, mzee Mkwabi. Sawa, tukampata tuko Singo Mtambalike naye yuko, tukaongeza na kina Davina, kina Miriam, Robert, kuna Brenda na wengine. Lakini tulichagua waigizaji ambao kiukweli wanaweza kufikisha kile kilichoandikwa, kwa sababu moja kati ya matatizo ambayo tuko nayo ni pamoja na kupata watu ambao watapata muda wa kusoma script na wataigiza kile kilichoandikwa. Kwa hiyo tulizingatia hivyo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.